Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. This is Alobo Vibes TV. Mnyamwezi, Msakatonge, Mwanamboka, una vibe paka kwenye TV. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau turn on notification ili kupata updates zote ambazo tutakuwa tunaziachia kupitia YouTube channel yetu ya Alobo Vibes TV. Yo, so jana kwenye pitapita zangu pale Facebook, okay, nilipopitia peji ya wasanii wa Kempo nilikutana na posti fulani hivi ambayo ilinishangaza sana. Nikawa nimeshangaa, nikashindwa kuelewa kipi kinaendelea, kipi kinaenda kuhappen hapa, maana ni jambo ambalo ngoja niishie hapa nisibonge sana, maana kuna wana comment pale kwenye YouTube channel kuwa Msakatonge unalonga sana mwanetu. So naheshimu sana comment zenu, naheshimu sana kile mnachonishauri ndugu zangu wa Alobo Vibes TV. Tunasema ni family, tunasema ni wana. Yes, wasanii wa Camp, okay, page kutoka pale Facebook ilitoa chapisho jana ambayo walitoa ni mapendekezo yao, sawa. Waliteua msanii namba 1 na msanii namba 2 ambao ameshika chart right now hapa Camp. Msanii wa kwanza alikuwa ni Follow Bugatti Kapul Matete. Msanii wa pili ni Yellow Bill Emoda CEO kutoka pale K-Boss Music. Yes, tunashindwa kuelewa jambo hili na ukweli ndani yake, au ndo vile waliamua tu watoe chapisho lile. Tunashindwa kuelewa walitaka kuifikishia jamii ujumbe gani. So leo nimeona sio kesi nipitepite na mambo fulani kutoka pale Facebook, kutoka kwenye kurasa za wasanii, kutoka kwenye kurasa za watu mbalimbali. Yes, na tunaenda na chapisho moja moja, afu tunapita na maoni yao ili tuangalie kipi kinaendelea, kipi ambacho jamii wanajifunza kupitia maneno ambayo wasanii wanayaandika kupitia peji zao za Facebook. Yes, ila kitu cha kushangaza sana, okay, ni like ya mke wa Nyago Man ambaye ni Shani the Star GM kuonekana kwenye posti ya wasanii wa Camp, ambapo posti hiyo ilikuwa imembeba Follow kuwa ndo msanii namba 1 na Yellow Bill ndo msanii namba 2. Hii imekaaje? Kulike kitu kama hichi, alipendezwa na jambo kama hili, amekubaliana na ile ambayo limepostiwa. Mimi sijui, labda wewe ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes drop comment yako hapo kutokana na uelewa wako ulivyoelewa posti ile. Yeah, kitu kama hicho. Labda nisivute sana muda, twenzetu kwenye posti ya ndugu yetu Follow Bugatti Kapul Matete. Posti hii na caption, watu wengi sana wanahisi kuwa ni ujumbe ambao amemtumia ndugu yetu Nyago Man CEO wa Brand Music. Yes, kupitia ukurasa wa Facebook wa Follow Bugatti Kapul Matete aliandika kuwa sio heti ya ujui, unajua, ila ninajua zaidi yako, ndio maana wananiita kiboko from Banaponga Family, call me Matete. Yes, ujumbe huu ni moja ya ujumbe ambao umezua balaa kwa wana, umezua maneno mengi sana kitaa. Vipi, ndo amemtumia Nyago au vipi? Unaona hii maana sasa hivi nini, tunaelewa wana wa kitaa kuna ile kuvimbiana. Nikaona sio kesi, siwezi nikaishia hapo, niende zangu kwenye comments nikasome comments za wana, kipi ambacho wameona, kipi maoni yao. Yes, twenzetu. Mtu wa kwanza kucomment pale alikuwa ni Bahati Almas. Okay, yes, alicomment kuwa huwezi kumzidi Bebero Kenge au Akonya Mabala Nyago Man. Anakuambia kuwa huwezi kumzidi Kenge, ina maana Follow Bugatti hawezi kumzidi Nyago Man. Hii imekaaje? Tushukie zetu na comments. Yes, Job Business alicomment good, amesupport sana kauli ya Follow Bugatti Kapul Matete. Yes, Mlongecha Mialana Oji alikuja na hii hapa, haujui kama hujui. Ushawahi kusikia yani, namwambia mwana, unajua ni unaweza ukawa haujui alafu hujitambui kama hujui, unaona? Kwa alimwambia haujui kama haujui. Kama umezima we acha, so na force kiki isiyo na upinzani wowote, we bado mchanga sana.
Ukipiga chini hiyo comment, ipo comment ya my brother hapa, sawa, Amani Pro. Kama sikosei, wengi wenu mnampata mwana wa faida sana pale Facebook. Yes, alitoa maoni yake kuwa mwana kaza buti, achana na maneno ya watu, fanya unachokijua. Hilo ni kama pendekezo, ni maoni yake tu kwa Follow Bugatti. Okay, anamwambia mwana, unajua mwana kaza buti, achana na maneno ya watu. Yesu alikuja kuwatetea binadamu, lakini binadamu hao ambao alikuja kutetewa walianza kumpinga. Kwa sio shida sana kupingwa kwenye kazi unayoifanya. Hata Msakatonge kuna watu wanampinga na kumwambia aache anachokifanya, maana hakimfanani, ila tuna focus hivyo hivyo. Maana muda mwingine unapokiforce kitu au unapoforce kipaji inafikia hatua kinakukubali. Twenzetu Chucks alikuja na comment nice my young, hakuwa na longolongo nyingi sana, ni mwanetu wa faida huyu. Yes, afu comment iliyofuata tunasema maoni yaliyofuata yametoka kwa dada yetu Bade Dennis. Bawili kama bawili. Yes, alikuja na hii hapa. Follow Bugatti Kapul Matete, hata wakuseme vibaya bado tutazidi kusapoti tu. Mungu yupo, aliyekudharau siku moja atakusalimu kwa heshima. Yes, kama sikosei imefika hiyo. Bade, popote ulipo, shikamoo dada yangu. Wana mnaodai kuwa Msakatonge mbona yupo kama upande fulani, acheni vitu kama hivyo, maana mnakuja kuipotosha jamii na kwa sio poa. Ukifanya jambo ambalo wana wa kitaa family ya Alobo Vibe haielewi, mi wakinidondoshea tu comment, wakinicheki tu imbobo, oya hatuelewi kitu fulani, ni haki yangu mimi kuingia kitaa au kulifanyia kazi hilo jambo na kuleta ufafanuzi zaidi ili tujue imekaaje. Tuishie hapo, tushike zetu na comment. Yes, alofuata comment ni Losam GR. Okay, hakuwa na maneno mengi ndugu yangu, aliandika kuwa nakukubali sana mwamba, unaweza sana. Admin kama admin Bade Dennis akuchelewa. Kazi yake ni kureply tu comment ambazo zilikuwa zinamsifia Follow Bugatti. Tuachane na hii. Hasha tajiri wangu. Ebane, nimemwona bosi wangu amecomment hapa. Hasha D Boss. Dada yangu wa faida, dada yangu wa nguvu kutoka Mamtoni pale. Nakupata sana dada yangu, shikamoo na kuheshimu sana. Sikutegemea kukutana na komenti yako kwenye posti ya brother from another mother Follow Bugatti Kapul Matete. Ngoja nishuke nayo. Hasha D Boss alitoa maoni kuwa hello Follow Bugatti Kapul Matete. Hapa kama ameweka emoji ya love, tunasema black love nyeusi. Okay, hapo kawa na emoji iliyofuata ya pili ilikuwa kama ya wolf wolf hivi, alafu ina mvua mvua kwa mbali. Yes, emoji ya tatu ni love love, upendo tunasema. Alafu akamalizia kuwa na kukubali sana. Bawili Bade Dennis kama kawaida yake, admin kama admin, ninapenda kumuita admin lakini sijui kama ni admin. Napenda kumuita admin maana ni mtu ambaye nilimkuta sana kwenye posti hii amereply mahoni ambaye amemsifu Follow Bugatti Kapul Matete. Kwa kumalizia kabisa na comment ya mwanetu Pato Hamis Kashindi, Basata, sio Basata ya Bongo, ni Basata ya Kempu. Mwana amekuja kiutofauti zaidi, ameamua kulitumia jina hili, tunashindwa kuelewa ni kwa target hii hasa. Yes, alidai kuwa hauna mpinzani, hakuwa na maneno mengi sana. Tukiachana yote hayo, Follow Bugatti Kapul Matete ametoa taarifa kwa mafans, okay, mashabiki wa True Music au tuseme Bana Punga Family. Akatolea taarifa kuwa soon kuna kazi ataachia, tunasema ni video hiyo, tunashindwa kuelewa ni video ya DK ambayo ni 10,000, tunasema 10K. Okay, yes. Ujumbe wake ulikuwa du, sijui chochote kile mimi kama mimi najiamini kama mimi, ila sina usemi mimi. Mimi zimekuwa nyingi sana, shinda kuelewa imekaaje hii. Yes, tukutane siku ya Jumapili na saa 3 usiku, DK Challenge Dancer from Bana Punga Family, yani True Music Inatoka kabisa. Call me Kiboko CEO from Banaponga. Yes, nataka kuwapa taarifa kuwa hivi soon, okay, DK ya challenge ya dancers, okay, itakuwa on air, itakuwa pale YouTube. Ni Jumapili saa 3 usiku. So mashabiki wa True Music, au tuseme mashabiki wa Banaponga Family, kaeni attention kusubiri kazi ya mwanetu wa Fahida Follow Bugatti Kapul Matiti. Yes, akuishia hapo, ikabidi atoe na asisitize sana ili jambo, okay? Maana kuna ile unaweza kaandika jambo afu watu wakalipokea kwa urahisi mwingi sana. Kwa aliona kazi ya buti hapo hapo, akarudia kwenye post nyingine akidai kuwa True Music Banaponga inasema hivi. Hapo ndo anakazia sasa. Tukutane Jumapili saa zile zile ambazo najua ndugu zangu. Call me Kiboko CEO from Banaponga Family. Yo, ladies and gentlemen, this is Alobo Vibes TV. Msakatonge mbele camera, behind the camera ni Laksha Baba OG. Yes, mwana Fahida tunasema. Moja ya vitu ambavyo vimekoroga sana au tunasema vimegonga sana headlines, okay, ni like ya Shani Bebe Star GM kuonekana kwenye post ya page, okay, post ambayo ilichapishwa na page ya wasanii wa camp. Ujumbe ambao ulikuwepo pale ni follow ndio number 1 artist, alafu Yellow Bean ndio artist namba 2. Like ya bimdada Shani Bebe Star kuonekana pale imewaacha watu kati wanashindwa kuelewa, je, hili jambo amekubaliana nalo? Mume wake hajaonekana pale, hii imekaaje? Ni wewe ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes ku drop your comment pale kupitia ukurasa wetu wa YouTube, tunasema ni YouTube channel hiyo, okay? Vile vile unaweza kufuatilia posti zetu au kazi zetu kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter na TikTok @AloboVibes. Yes, vile vile unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @MsakatongeOG, au unaweza kaandika tu Mwanamboka utanipata. Asante sana kwa muda wako ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes, naamini tutapambana kwa wakati mwingine. Bye bye.